Na sasa mtazamaji, tuangalie kwa uchache tu yale ambayo yamejiri kwa upande wa anga za kimataifa. Pamoja na ugumu wa mechi dhidi ya mahasimu wao Everton itakayopigwa usiku wa leo, wachezaji wa timu ya Liverpool wamesema ushindi ni lazima kutokana na kiu ya ubingwa wa ligi ya Uingereza walionayo. Liverpool ambao wanashika nafasi ya tatu kwa kuwa na pointi 34 baada ya kucheza mechi 16, inashuka dimbani bila ya nyota wake Philippe Coutinho ambaye anaendelea kuuguza majeraha. Akizungumzia sakata la nyota huyo raia wa Brazil, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp amesema ana matumaini makubwa kuwa mchezaji huyo atarejea kutumikia timu yake Januari mosi katika mechi dhidi ya Manchester City. Kuhusu mchezo wa leo, kocha Klopp amesema pamoja na ushindi wa magoli 4-0 aliyopata dhidi ya Everton mwezi wa Aprili mwaka huu, bado utakuwa mgumu kutokana na historia pamoja na aina ya wachezaji wa Everton. Baadhi ya wachezaji wa Everton waliozungumzia mchezo huo wa leo ni pamoja na mfungaji wa goli la ushindi dhidi ya Arsenal Ashley Williams, ambaye ametaja baadhi ya sababu zitakazowafanya waibuke na ushindi kuwa pamoja na wenyeji, lakini pia uimara wa kikosi chao. Matumizi. Serikali ya Nigeria imelitaka shirikisho la soka cha nchini humo NFF kutoa maelezo ya kina juu ya matumizi ya fedha zenye thamani ya dola za Kimarekani zilizotolewa na FIFA kwa ajili ya maendeleo ya soka nchini humo. Kumekuwa na kashfa ya matumizi mabaya ya fedha katika shirikisho la soka Nigeria ambazo zilipeleka serikali kuingilia kati, ambapo litafanya ukaguzi wa kwanza ambao hata hivyo serikali haikukubaliana na matokeo yake, hivyo imeagiza ukaguzi ufanyike tena. Waziri wa michezo ya nchi hiyo Solomon Dalung ametoa msimamo wa serikali kuwa kuendeleza michezo huko ukisisitiza vitendo vya rushwa na matumizi mabaya madaraka katika taasisi ama idara yoyote hasa za kiserikali havivumiliki chini ya utawala wa rais wa sasa wa nchi hiyo Goodluck Jonathan. Mwisho wa habari za michezo na burudani, mtazamaji wa Channel 10, muda mfupi utapata maoni kulingana na kile ambacho umeweza.